Unanishika eh? Unanishikaje babu eh? Kwa nini unanishika mwanangu? Eh? Kwa hiyo unatakaje mwanangu? Unatakaje?
Basi sikia, mambo yasiwe mengi, fanya kazi.
Usiletee pigo hizo mwanetu. Yaani mimi mwenzako nimepachama, nimepagaa, usiniletee ushamba kama huo mwanangu. Mimi mwenyewe na demu na mimi.
Ah. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo ushawaka. Tomboy in love, hakuna njia ya kurudi. Tomboy in love, walisa nimeanguka.
Wewe hapa kila mtu ana simu yake na humu ndani kila mtu ana maisha yake. Sitaki ujinga wako, sitaki kufuatiliwa. Niongee mara ngapi ili unielewe? Leta simu yangu, leta. Fala mmoja.
Kwa nini unanifanyia hivi mimi? Kwa nini mimi? Au kisa nampenda?
Ningeweza kuondoka, lakini moyo umekata. Ningeweza kuchoka, lakini mapenzi yananishikilia. Nabaki si kwa sababu ni rahisi, nabaki kwa sababu nakupenda.
Lakini haupaswi kulia kwa sababu kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Isitoshe ni mwanamke imara sana.
Nimevumilia sana. Alafu isitoshe mwanaume ni tabia yake. Hajaanza leo, ni kila siku. Alafu nampenda mume wangu.
Haikupaswi kukata tamaa, inabidi usimame imara ili kumfanya abadilike na awe huyo unayemtaka wewe. Sijakuzoea hivyo, tabasamu basi.
Nilikupa moyo wangu ukaushika kwa ncha, ukanitazama, lakini macho yako hayaniita. Nina ndoto, ndoto za sisi wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua.
Niambie.
Hujalala mpaka sasa hivi?
Ah, hamna, kawaida tu. Siwezi kulala. Yaani nikimfikiria Patricia nakosa usingizi kabisa. Yaani moyo wangu unaniuma sana kwa sababu kuna vitu ambavyo anavyovifanya na mimi kama mzazi naona kabisa kuwa anapotea.
Basi sawa, mimi nitaongea naye, atanielewa tu.
Tafadhali hebu fanya hivyo, ongea naye.
Nitajisikia faraja sana.
Sawa.
Wakati mwingine nashindwa kujizuia, na ndio maana unaona nakuwa mkali kama baba au kama mzazi.
Na ndio maana nakusisitiza kuwa makini. Tukalale basi.
Alafu na huyo gaidi ndani.
Bado mpo hapa? Vipi, kuna shida yote?
Hapana.
Sasa mbona bado hujalala?
Hapana. Nilikuwa naongea na Frank tu hapa.
Unaongea kuhusu nini?
Kuhusu Patricia.
Kafanya nini?
Walikosana njiani leo.
Yaani huyu mtoto mimi ananishangaza sana. Yaani anapenda ubishi. Alafu hiyo ulisi mwingine ni mbaya sana. Yaani hii tabia bora angelisi kwa mama yake. Lakini kaja kulisi tabia mimi babake. Yaani kachukua kabisa ulisi wa kabisa. Yaani tabia yangu mtupu. Yaani huyu Patricia hata kama baba yake ningekuwa mlevi na pia angelewa. Huu ni ulisi wa ajabu sana. Franki, usijali ndugu yangu.
Naam. Sawa.
Unajua huyu atakuwa bado mtoto. Wewe unafanya nini?
Nilikuwa ninakuja sasa hivi kulala.
Mtoto kalale. Franki, uone usiku mwema eh?
Nashukuru sana.
Au ni kweli na shemeji yako muendelee kupiga story. Haya.
Si wawili, lakini kwako mimi ni hewa tu, sifai kabisa. Maumivu yangu, maumivu yangu, mapenzi yamenitesa, moyo wangu umeungua. Maumivu yangu, maumivu yangu, unacheka mimi nalia, moyo wangu umechoka.
Umefika sasa hivi?
Ndio.
Yaani sasa hivi saa 4 umefika sasa hivi kazini?
Nilichelewa kuamka ndio maana bosi.
Tuliongea jana, unafika saa ngapi hapo? Ndio kwanza kukosea, nitakusamehe. Lakini utakaporudia tena hapo usije tena kazini kwangu.
Fresh, usiwaze mimi. Asante sana. Asante sana bosi.
Sawa.
Haitajirudia na kuhakikisha, yani siwezi kudelay kama hivi.
Basi.
Ah. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo ushawaka. Tomboy in love, hakuna njia ya kurudi. Tomboy in love, walisa nimeanguka.
Unanishika eh? Unanishikaje babu eh? Kwa nini unanishika mwanangu?
Kwa nini kwa kosa au?
Ah, kwa mwanangu amechukulia baridi barafu yani kuwashika eh? Kwa mimi kama wewe unajua usiniletee pigo hizo, umenisikia wewe? Maje wewe?
Sio kijua.
Wewe mwanangu usinichukulie poa, ujue mimi mwenyewe kama wewe yani. Umenielewa? Mimi ninamiliki demu. Kwa nini unashika makalio? Unashika makalio ya nini? Mwanangu unanichukulia unaniletea pigo hizo mwanangu. Yaani mimi mwenzako nimepachama, nimepagaa, usiniletee ushamba kama huo mwanangu. Mimi wewe nina demu na mmiliki, umesikia? Usiniletee pigo kama hizo. Yaani mimi kama wewe. Usione leo mimi hapa sijaja kulingisha sogodo mwanetu, umenielewa?
Sikia mdogo mdogo, yaani mdogo mdogo utaelewa.
Nitaelewa nini yani?
Utaelewa mdogo mdogo utaelewa tu.
Mdogo kwamba, yani kwamba unaniweza.
Nadhani ushaelewa.
Ah! Oa wewe. Nikatae.
Jikatae mwanangu. Naona kabisa yani unaingia katika 18 zangu, mimi mtu mbaya, umenielewa wewe? Mimi nimekuja kufanya kazi, sijaja kufuata urembo hapa.
Sasa sikia.
Unaletea pigo za kulambalamba lipsi.
Sikia basi, sikia.
Shikaje mimi yani unashika makalio mimi mtoto mshamba nini? Unanichukulia kama mimi muuza baa, yani baamedi, yani unamshika shika matako. Wewe baamedi nini? Unashika shika nani inside au sio? Mimi hapa nimekuja kupiga kazi, sijaja kulingisha sogodo. Wewe vipi unachukulia mimi kama hao? Ikatae huko mshamba nini? Oh, mwanangu, yani leo ilikuwa hivi tu. Nilikuwa nakukunjia ile ile, mimi pigo hizo usiniletee mimi. Shamba nini? Unajikuta mwenyewe yani unamiliki ile eneo nini afu unakuja mimi kunishika makalio. Wewe vipi wewe? Ukiniletea session mimi mwenyewe naleta pigo hizo hizo. Siletee mambo kama hayo wewe. Shamba.
Ah. Nilizoea jeans na t-shirt, nywele fupi sana, hodi kwa vijiwe, soga kwa jamaa wa mtaa, lakini moyo hujui nani utampenda. Nikapenda bwana, nikaponda tena na tena. Tomboy in love, moyo.
Mke wangu.
Abe mume.
Yaani kuachana na yale mapishi ambayo unanipa kwenye 6 kwa 6. Lakini haya mapishi ya mezani, mama wewe ni kiboko sana. Unanivuruga na ndio maana sijakosea kupata malaika kama wewe.
Wazalamu sio kwa kupika. Mboga nazi, wali nazi.
Sasa kwa makini. Karibu. Karibu, fungua mlango. Oho. Ah, Frenki. Oh, mwewe bwana. Una mguu mzuri sana, wewe mkulima. Karibu. Ah, karibu, karibu. Una mguu mzuri wewe. Wewe umekuwa ni mkulima bora sana. Unajua ukiwahi chakula mezani, wewe ni mkulima. Mamtu.
Abe.
Fanya basi Frank apate chakula.
Haya sawa.
Hapana, huko nilikotoka nilipitia sehemu kidogo nikala, kwa hiyo asante, nimeshiba.
Ina maana Frank bado hujazoea maisha hapa nyumbani?
Hapana, mimi nishazoea sasa.
Sasa tumepika chakula hapa, hotipoti limejaa ile kwa ajili yako. Watu wote tula. Sasa shangaa umesema umekula umekula kutoka.
Mimi nishapazoea hapa shemu. Yaani hili ningekuwa na njaa ungekuta nishalivamia. Wala msijali, nitakula kwa wakati mwingine.
Haya.
Wale basi mimi niwapishe. Nipo jikoni. Sema nipo jikoni.
Ng'ombe ndugu yangu.
Safi.
Habari za mihangaiko?
Mihangaiko iko vizuri, tunashukuru tunapambana.
Acha anapiga huyu. Yeah, halo. Ndugu yangu. Sasa naomba nipe kama dakika 5 hivi. Na kikao ndugu yangu cha kifamilia hapa kidogo. Kumradhi. Haya, asante. Frenki, mimi kwanza niseme nimebarikiwa. Unajua kati ya vitu ambavyo vya kumshukuru Mungu mimi ni kumpata mwanamke aliye sahihi kama mke wangu Farida. Unajua tokea nimemuoa Farida sijawahi kuona, kusikia wala kupata harufu yoyote ile pale kwamba Farida ananisaliti. Ni mwanamke mwaminifu sana, nampenda naye pia ananipenda. Yaani ndio maana wanasema kosea vyote, lakini usije ukakosea kuoa. Mimi najivunia sana kupata mwanamke kama Farida. Amenizalia watoto na sasa hivi nategemea pia naweza nikapata mtoto mwingine. Sasa kama inatokea sasa kuona kuna mtu anataka kumnyemelea mke wangu, Yaani anamshawishi mke wangu. Hivi huyu mtu utamfanyaje? Eti utamfanyaje huyo mtu? Na ikiwa huyo mke wangu hajawahi kunionyesha ishara yoyote ile ya kunisaliti, kwa sababu mtajua wazi kwamba anayemshawishi mke wangu ni huyo kidokozi. Yaani haiwezekani, yani ninapochungulia mimi alafu kuna mtu mjinga mjinga naye pia anataka kuchungulia. Ah, we sitomwacha salama. Kiukweli kumpata mwanamke mwenye kaiba ya Farida ni ngumu sana, na ufanye maombi. Na nikija nikagundua kwamba kuna mtu anamnyemelea mke wangu, anamshawishi mke wangu, nife mimi au afe yeye, na Mungu atanisamehe.
Uliniacha bila neno, bila kosa, bila hata kuniambia nimekukosea wapi. Nilikuuliza macho kwa macho, ukanitazama kama